Mzee wa mashuka, mbona kama umepoa sana ndugu yangu?
Naam. Da, kinyonge, si unajua tena. Lazima niwe kinyonge.
Kwa nini umekuwa
Sikutegemea kama sukari itaning'ang'ania mimi.
sukari imekuwa?
Yaani sukari naichukua naiweka kwenye chai, sukari naichukua naiweka kwenye uji, sukari naichukua naiweka kwenye mtoli, kwenye futari. Alafu sasa leo sukari inaning'ang'ania mimi. Yaani na maana maiti namng'ang'ania muoshaji.
Ulitamba sana na ukasema kwamba Joseph Guede leo ataondoka na mpira. Imekuwaje?
Ni kweli nilitamba kwamba ataondoka na mpira, ila isipokuwa kwamba ni sikutegemea kabisa kabisa. Kwa sababu gani? Kwanza naweza nikasema hapa nawaacha pointi 5, nikiwaacha pointi 5 kwa hiyo kama watasale kesho nawaacha pointi 4 zile zile. Kama watashinda namwacha pointi. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kimoja tu kwamba na ambayo nitakuwa kwamba mimi kukifanya ni kuangalia mechi zijazo kwamba huu mchezo nishamalizana nao. Ya nini niendelee kutafakari? Siwezi kuendelea kutafakari kitu ambacho kwamba kishapita. Cha msingi niangalie mambo yanayokuja. Mimi hapa najipanga na Mashujaa tarehe ngapi? Tarehe 5 Azam Complex, kisha baada ya hapo nakuja najipanga na Dodoma Jiji, kisha baada ya hapo naenda kujipanga na Prison tarehe 11. Kwa hiyo ni jambo la msingi la kusema kwamba ili ya leo tufanye tuachane nalo. Tukishaachana nalo alafu tuangalie mambo mengine kwamba Guede nilisema kwamba naondoka na mpira, lakini kwamba ndio hivyo kwamba viwanja vya mikoani ni vigumu. Yaani mpaka sasa hivi, yaani usije ukasema kwamba unaenda mkoani afu unaenda kuchukua ushindi, hapana. Yaani hilo hapo inabidi tuliondoe kichwani mwetu kwamba sasa hivi inabidi tujipange, tunaenda kumfungaje mpinzani wetu mkoani. Usinicheke leo. Unaambiwa kwamba usicheke mamba kabla hujavuka mto. Unaweza ukashangaa wewe mwenyewe sasa unanicheka mimi navuka, unanicheka afu dakika ya mwisho unakuja kuzama kabisa. Kwa sasa kama wataamua kunicheka, kama wataamua kufanyaje, lakini wajue kwamba nao kesho wana kibarua na Mashujaa. Ambao kwamba wale pale niliwaambia kwamba wamekula mgebuka alafu wamedondosha miba. Kwa sasa wajiangalie miba isije ikawatoboa miguuni.
Wamekula migebuka, wamedondosha miiba. Mbio za ubingwa baada ya matokeo ya mechi ya leo unasemaje?
Mbio za ubingwa ziko pale pale. Kwa kweli katika swala la ubingwa kwa kweli sina hofu nalo. Yaani ubingwa bado ninao kwa sababu nikiangalia sasa hivi Azam nimemwacha pointi 6. Ushaelewa? Simba nimemwacha pointi 5. Kwa sasa ya nini nisiseme kwamba ubingwa bado ni wangu? Na nikiangalia kwamba mechi nyingi bado ligi mbichi. Na ninasema kwamba pointi 31 naongoza ligi, alafu baada ya hapo nakuja kumfunga Mashujaa lazima afe. Ila isipokuwa kwamba nitakuwa najipanga na mechi za mkoani. Kwa nini naenda kufanya vibaya katika mechi za mkoani? Nikishinda na shinda moja, nikishinda na shinda mbili. Kwa hiyo sababu inabidi nitafute dawa ya kupata goli 5 kama ninavyoshinda Azam Complex.
Kwani unafikiri chanzo au tatizo leo lilikuwa sehemu gani?
Hapana, hakuna sehemu ambayo kwamba kulikuwa kuna shida, ila isipokuwa kwamba wale wamejipanga, alafu na pia vile vile ni wachezaji bado walikuwa hawajapata morali wa mechi kwa sababu wamekaa muda mrefu bila kucheza. Kwa hiyo morali ile ilikuwa bado haijaamka. Sasa hivi ndio morali inaanza kuamka. Na imani kwamba watajipanga wachezaji, watakaa vizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutachukua ushindi mechi zinazofuata na ubingwa ni wa Young Africans Sports Club NBC iliyodhaminiwa na benki kubwa ambao mpaka sasa hivi Yanga ndiyo imechukua vikombe vyake, hakuna mtu mwingine alishika kile kikombe. Hawajui ladha yao. Kwa sisi ndio tunajua ladha yao. Kama tunajua ladha yao, kwa hiyo inabidi tuitetee, ina msimu unaokuja tutetee mpaka vifike vikombe 10.
Kiwango cha Shehani umekionaje?
Ni kizuri, kizuri. Ndio maana nimekwambia mimi kwa wachezaji sina shida nao, ila isipokuwa kwamba wale wapinzani ndio wamekuja, wamekuja na tekniki, tekniki zetu wamekuja wamezichukua, afu wakazifanyia kazi, na sijui kwamba alisi walikuwa wanasidiwa na angalia mavyumbani kwao, ila na pia vile vile Minziro ni kocha mzuri ambao anajua kwamba anajua kuzisoma timu za Tanzania na hasa Simba na Yanga. Kwa hiyo maana kwamba anapozisoma zile timu na umeona ile Kaitaba? Kaitaba ujue kwamba watu kazi wanayo pale. Yaani kazi ya kufanya mtu kienda pale unayo, inabidi ufanye kazi. Shughuli ipo. Kwa hiyo using'ang'anie usema kwamba mimi nilimfunga, si mimi nilimfanyeje. Hapana, kwamba useme kwamba bado sijaenda Kaitaba.
Nikushukuru sana
Asante, asante, nashukuru.
Zakaria Yanga.
Maarufu Shetani.
Ndugu mwandishi wa habari, mpira inauma.
Mpira unauma.
Mpira unauma. Mpira unauma.
Kwani imekuwaje?
Unajua da Yanga Africa ni timu kubwa. Ni timu kubwa sana Afrika. Tumeenda mpaka shirikishi finali afu tunakuja kufungwa na haya hawa. Haya hawajui chochote, hawana striker.
Kwani wamekufunga au umetoka suruhu?
Hawana chochote.
Yaani mimi kusuru na Kagera ni sasa nini kusuru? Yanga kubwa ina wachezaji wakubwa kama Aziz Ki. Limguli moja la Aziz Ki la kushoto sasa na kikosi chote cha Simba cha Kagera. Alafu kuja kusuru na hao hapa. Pilo nauma, au inabidi wapige 5.
Imekuwaje leo hujapata 5G?
5G ninachokiona mimi hapa. Si kuna kitu gani kimetendeka? Wana Yanga wote tuko tunashauri Kagera leo wanakufa matatu, manne. Kama jana, kama juzi tulivyofanya. Kagera anakuja kutufanyia kitu hicho. Kagera anasuru na mimi bingwa. Na ni msima na ngapi? Na FA nampiga mtu, nimempiga mtu 5 hapa kwa Mkapa. Alafu aka kuja kusuru na mimi. Jiwe jiwe, pacha pacha. Kati ya yai na jiwe. Kati ya yai na jiwe kinaompasua mwenzake ni nani?
Jiwe.
Yanga jiwe. Afrika, Yanga ni jiwe, inabidi kila timu ni yai pasue.
Joseph Guede ameingia kipindi cha pili leo kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Kiwango chake umekionaje?
Yanga hii timu tumeidharau. Tumeingia kwa dharau. Tumeingia kwamba mimi ndo baba naenda kusema watoto wangu mbona shikamo, lakini hawa wamenikemea. Kwanza wametingisha nyavu, offside. Mimi sitatingisha, hii inauma. Lakini nataka niwaambieni wana Yanga, hiki kikosi cha Yanga sio poa, ni kikosi kikubwa. Ni kikosi kikubwa, ni kawaida tu hapa. Ni kawaida, lakini Yanga kama Yanga tunachukua ubingwa mara 5 na tunachukua. Na kesho Simba anacheza na Mashujaa, anawekwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Simba amfunge Mashujaa. Simba ilivyo mbovu. Simba hii hapa, Simba hii.
Wamesajili striker mpya pale.
Wamesajili nini? Huyo striker hata kandondo kapo wamtaki. Mimi nataka nikwambie hivi, Simba mpaka ije ichukue ubingwa. Ichukue ubingwa. Labda mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi. Simba hawezi kuchukua. Yaani Simba kesho anafungwa. Mimi kama nimesuru, kesho Simba anafungwa. Utanitafuta.
Si Fred Michael yupo pale?
Fred Michael ndo nani?
Pa Omar Job.
Hakuna cha Pao Mahod wala nini. Simba kesho anafungwa. Kesho Simba anafungwa. Kesho Simba anafanyaje? Anafungwa.
Kwa hiyo unasema Zakaria kwamba wewe kama umetoka sare basi Simba naye atafungwa.
Mimi sare hii naona kama mimi naona magoli yalikuwa mengi. Hivi si imekuwaje mimi leo nikatoka pacha na Kagera? Si imekuwaje natoka pacha na Kagera?
Sasa si ndo mpira huo?
So mpira wewe Maiweza apigane na mfalme inabidi ampige mwenzake ni nani? Si Maiweza? Yanga Maiweza bana. Huyu mfalme imekuwaje na suluhu na mimi? Kagera katimu kabovu, wanasajili ndani hawana chochote, wabovu. Yaani Tanzania timu ya kwanza ni da Yanga Afrika, ya pili ni Kagera, ya tatu ni sui nini, ya mwisho ndo Simba. Ndugu mwandishi wa habari, ninachokuambia mpira unauma. Mpira unauma. Ndugu mwandishi wa habari, wewe kama unapenda mpira afu timu yako ikafungwa, maumivu unayoyasikia ni makubwa. Kama leo mimi naumia kuona da Yanga Afrika inasuluhu. Inabidi Yanga kila timu ikija pigo 5 5 5. Sisi wana Yanga tufurahi bana. Ndio maana asubuhi kila siku nasema watu tunadaiwa mavikoba, watu tuna makausha damu, watu wanadaiwa tu na nini, mariba. Unakimbia kwa madeni, lakini da Yanga Afrika inavyofunga, ukija ukaangalia Yanga kidogo na enjoy. Sasa inasuluhu kama leo mimi naumia. Naumia.
Ile staili ya John Cena ya kushangilia kwamba sisi tuna uwezo usoni na mwilini imeishia wapi?
Style haijaisha kwa kuwa ile striker bado iko vizuri. Na nilikuwa naomba hii style ipite. Ile striker ikiweka ule mchezo wa John Cena, nguvu za usoni na mwilini. Hiyo ndio Yanga bana. Yanga hii.
Lakini leo hamjaweka hiyo style.
Ndugu mwandishi wa habari bana. Style hatujaiweka lakini mpira unauma. Ila wana Yanga na hakikishieni tumesuluhu. Haitatokea tena Yanga isuluhu. Hata siku hii. Suluhu hakuna mpaka kunachukua kikombe cha NBC na kipeleka pale Jangwani.
Kwa hiyo bingwa bado wa kwenu.
Kuna timu ya kuchukua ubingwa ndani humu? Timu gani inachukua ubingwa humu? Simba.
Kuna Simba, kuna Azam.
Mama. Azam. Azam Ndio nalingana nao point, lakini Azam hawezi kuchukua ubingwa.
Azam ipo ndio.
Yanga anachukua ubingwa mpaka Maizumu mchekeshaji yule afikishe miaka 70 ndio Simba atachukua ubingwa. Sio leo wala sio kesho. Simba atachukua ubingwa ndani humu, sisi tupo.
Design kama kumtoa Azam pale kileleni imekuwa ni shughuli kubwa sana kwako kwa leo.
Azam sasa hivi tunapishana magoli kama sikosei. Lakini wana Azam hawezi kuchukua kombe. Injinia baba la mababa, injinia baba la mababa mwenye akili timamu akae kabisa kileleni, alafu timu yoyote Tanzania chukua ubingwa, yeye anamfuata mchezaji mpaka kwake. Hii haipo na haipo na haitatokea. Yanga tunachukua ubingwa. Hii suluhu ndio ya mwisho na hatutasuluhu tena. Ila Simba atafungwa na mechi 5 na kesho na anafungwa. Ndio, adui muombe njaa.
Nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana bana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.